Kitu cha pili ambacho Allah anachukia, idhaatul mal, kuharibu mali. Na mali inaingia mpaka magari, pesa, majumba. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, basi usiharibu. Kuna watu wanaharibu sana senti, kuna watu wanaharibu mali zao kweli kweli, eti kwa kuwa Mungu kampa, sasa anaharibu tu. Allah anachukia mtu kama huyo. Ikiwa hakuna haja ya kufanya hivyo, usifanye. Mtu ananunua kiatu cha 150,000. Subhanallah, subhanallah, kiatu shekhe cha 150,000, na kuna maskini hawana chakula, na kuna wajane hawana mahali pa kulala, kuna watu wachokora wanalala njaa, wanakula uchafu. Wewe una kiatu 150,000, ina maana hakuna mambo ya kufanyia hiyo pesa yako. Waislamu, hali gani sisi? Watu wanachezea mali zao kama hiyo. Idhaatul mal, Allah anachukia. Jambo la tatu ambalo Allah anachukia, kathratu sual, wingi wa kuuliza. Nani yule? Kafanya nini? Unaenda wapi? Unauliza sana. Allah anachukia. Kuuliza sana kuna maangamivu. Tizama Bani Israili, maswali yao mengi waliingia kwenye matatizo baada ya kuona kuna mtu kauliwa. Katika Suratul Baqara, kuna mtu kamuua mjombake kwa sababu ya mali. Alipomuua akamchukua kwenda kumweka sehemu nyingine pale. Watu wameamka wanashangaa, mbona kauawa huyu? Nani kaua? Hakuna anejua. Sasa lazima tujue huyu nani kamuua. Wakaenda kwa Nabii Allah Musa, ya Musa, fulani kauawa, hatujui nani kamuua, tuulizie kwa Allah nani kamuua, tupate kumjua muuaji. Nabii Allah Musa anaenda kwa Mwenyezi Mungu, anafanya ibada zake, kisha Allah anamuuliza, umesahau ulituma nini kule? Anasema, ya Allah, kweli nimetumwa. Wananiuliza yule bwana kauliwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Allah Musa, nenda ukishakutana na wao waambie hivi, inna Allaha yaamurukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anawaamrisha mchinje ng'ombe. Musa anakuja anawaambia, wanashangaa, Musa wewe mbona, na maana sisi ni wajinga sana, yaani sisi hatuna akili, si ndio? Sasa kuua na kuchinja ng'ombe wapi na wapi? Sisi tunataka aliyemuua nani? Unataka habari ya kuchinja ng'ombe? Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe hapo hapo ndo kuna majibu yote, lakini swala lilikuwa rahisi sana, kwa sababu amri imekuja wazi kabisa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan, imekuja kwa nakira. Wale wapenzi wa lugha wanajua ikija nakira manake haimaanishi kitu specific. Mungu anawaamrisha mchinje ng'ombe, manake ng'ombe yoyote tu mchukueni mumchinje. Lakini wao wenyewe maswali yao yakawatia kwenye nini? Kwenye matatizo. Wakaanza kuuliza, hiyo ng'ombe ni bikra ama ni thayyib? Subhanallah. Wakajibiwa, wakauliza tena, huyo ng'ombe rangi gani? Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani shekhe, akawaambia Rangi yake safrau faqi'un launuha tasurru an-nadhirin, huyo ng'ombe ni wa njano. Jamani, naulize tu sana na wazee wangu mtanisaidia, nani hapa ashai kuona ng'ombe wa njano? Ainue mkono. Sasa tatizo jepesi limekuwa nini? Limekuwa uzito sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuuliza sana. Kwa hiyo Waislamu tupunguze maswali, tupunguze maswali ili tusiingie kwenye matatizo makubwa wakati jambo jepesi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu.